Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameshukuru serikali ya Uingereza kwa misaada mbalimbali inayoipatia Zanzibar. Dr. Mwinyi ametoa shukrani hizo Ikulu jijini Zanzibar wakati alipozungumza na balozi wa Uingereza nchini Tanzania David Concar.
Convey our appreciation for the support that you are giving to the new authority. We are committed. We are committed to fight the problem of drugs in Zanzibar, and it has been for us. We are looking forward to strengthen this authority in both building its capacity and making sure that they work very hard in order to eliminate the drugs problems in Zanzibar.
Amesema hatua ya serikali ya Uingereza ya kusaini hati ya makubaliano kati yake na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni miongoni mwa hatua muhimu katika kukabiliana na uhalifu.
Your support, we are very thankful, and we are looking forward to be working with you and other partners in order to make this authority as strong as possible.
Very good.
So today that you are ready to sign this MOU with us for the support in building capacity and other areas of us assisting them is something that we appreciate very much. So thank you.
Aidha, amesema suala la udhibiti wa uhalifu katika eneo la bahari linahitaji teknolojia mbalimbali, hivyo akaiomba Uingereza kuisaidia Zanzibar katika nyanja hiyo ili kuimarisha kikosi cha kuzuia magendo KMKM. Amesema pamoja na kuwepo janga la ugonjwa wa COVID-19 duniani, kumekuwepo na ongezeko la idadi ya watalii wanaoingia Zanzibar mwaka huu, hususan kutoka mataifa ya Ulaya Mashariki. Naye Balozi David Concar alieleza kufurahishwa na utayari wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kusaini hati hiyo ya makubaliano na kusema mashirikiano ndiyo njia pekee ya kukabiliana na uhalifu.
We've had a very good discussion about the full range of UK partnership with Zanzibar, which is a growing and developing partnership with many components in relation to investment and business, in relation to education and scholarships, and including particularly today, we discussed the next stage of our partnership in tackling international crime.
Akizungumza na waandishi wa habari, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa kwanza wa rais Saada Mkuya Salum amesema hati ya makubaliano iliyotiwa saini kati ya serikali ya Uingereza na serikali ya Mapinduzi Zanzibar itaiwezesha Uingereza kuisaidia Zanzibar katika nyanja mbalimbali za kukabiliana na uhalifu hususan dawa za kulevya.
Tumesaini nao hati ya makubaliano, Memorandum of Understanding, ambayo Uingereza itaisaidia Zanzibar katika masuala mbalimbali ya kupambana na uhalifu hususan katika kupambana na dawa za kulevya.
Kwa upande wa mkurugenzi mtendaji wa tume ya kupambana na dawa za kulevya Kanali Burhan Nassor amesema lengo la kutia saini makubaliano hayo ni kujengea uwezo tume hiyo ili iweze kupambana kikamilifu na uhalifu wa dawa za kulevya.
Tumeanza awamu nyingine mpya tume ya kupambana na dawa za kulevya, kwa maana tumesaini MOU, makubaliano na nchi ya UK kwa lengo la kutujengea uwezo wa kuweza kupambana na dawa za kulevya. Si hao tu, tumekuwa na partners wengi ambao tunashirikiana nao kama UNODC. Juzi walifungua, mwezi uliopita tulifungua container control program pale bandarini.
Katika hafla hiyo, ofisa mwandamizi wa ubalozi wa Uingereza nchini Tanzania anayeshughulikia masuala ya haki na usalama Simon Charters alitia saini kwa upande wa serikali ya Uingereza, wakati ambapo mkurugenzi mtendaji tume ya kupambana na dawa za kulevya Kanali Burhan Nassor alitia saini kwa niaba ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nikiripoti kwa niaba ya Pena TV, mimi ni Salim Khamis.